Na kutokana na ucheleweshaji wa fedha za maendeleo kufanikisha miradi ya serikali nchini, serikali imetakiwa kutoa pesa za miradi kwa wakati kama njia ya kuafikia maendeleo kwa wananchi kwa wakati. Kauli ya mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela katika hafla ya ugavi wa basari kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii akisema kuwajibika kwa serikali kutafanikisha miradi kwa wananchi.
Tumekuja hapa in line with our commitment kusaidia comrades kuweza kukaa shule na kusoma. Leo tumekuja kudisburse 12 million katika all the universities in the Republic of Kenya kusupport wanafunzi wetu wa Webuye East ambao wanasoma kwa hizo universities. Cha pili, hapa Kibabii tumeleta 1 million and 70,000 kusupport wanafunzi wetu ambao wanasoma hapa. We are aware ya kwamba tulikuwa tumechelewa kudisburse hii pesa sababu ya delay in releases by the national government. Like that's why tunataka tukiwa hapa pia kuambia serikali yetu tukufu ya kwamba saa hii we are in our final quarter of this financial year and yet serikali ija release even a half of the CDF money. Tunataka tuambie serikali hii CDF ndiye inajenga mashule ku align our schools with the new curriculum. Hii CDF ndio ina ensure kwamba ina support mashule kuendelea kurun at the time when the government has not released capitation. And so we want to ask government that they must go out of their way to ensure that they release all the pending bills and finances of CDF to the respective constituencies ili ziendelee kufanyia watu wetu kazi.